Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Munalove hapa.
Yep.
Naona Munalove bwana ameamua leo kujibizana na mashabiki. Awe mtu ametukana awe amesifia,
Anakujibu. Anakujibu.
na hiyo yote imetokana ni baada ya yeye bwana kuwa ame posti video fupi ambayo inaonyesha akiwa Takei kule na amefanya surgery ndogo ya mdomo kutengeneza lips ziwe vizuri.
Okay. Mdomo wake ukae poa. Eh? Yaani una si hatari sana.
Maana ukiwa unapita hivi unaona mdomo wa Muna ni balaa.
Yaani asivi Munalove akirudi nyumbani atakuwa
Ila sema sasa kama mimi yai anajua akili yangu kidogo ni mbovu. Nikiona hivi hata kama umekaa vibaya, hata umekaa vizuri, akili inaniambia we hiyo surgery hiyo.
Useme ndio hivyo yani kwamba umependeza lakini umependeza ni surgery. Yani sio wewe, sio OG yani sio
Wajua kuna ile msemo za wanaume kwamba sasa Mungu aliumba bwana.
Mungu fundi. Ai, cheki mtoto huyo. Kumbe sasa kumbe ni mzungu fundi. Sasa hapo inakuwa sio poa. Itakuwa yani wewe kama wewe
Kumbe fundi mzungu.
fundi mzungu, mzee mzungu fundi, cheki mtengeneza Munalove. Sio Mungu tena. Na sasa hivi tutafikia hatua tutafikia kwa yani watakuwa na sifa mzungu. Hata ni fundi mama atakei watu atakei hao mafundi sana wale. Cheki Munalove alivyobadilika sasa hivi, sura yake imekuwa fresh, ngozi yake imekuwa poa, mara dimples akicheka kwa nini. Unashangaa hivyo na mwanya eti eh? Si ana mwanya hiyo. Kushangaa naenda chongee na mwanya.
Mnalove.
Weka pasua pasua yani pale wanakatengeneza kaka kaka wananyosha huko na huku mwanya tayari unapatikana. Mzungu ashindwi, ni pesa yako tu. Pesa yako ndo itafanya kazi.
Hatari.
Leta pesa sisi tufanye kazi.
Hatari. Baada ya Munalove bwana kuwa ameposti hiyo video hapo, huyu hapa akaja akasema shetani yupo bize, shetani yuko bize. Munalove akaja akasema anakutafuta wewe pumbavu.
Kaa kwa kutulia kabisa.
Kaa kwa kutulia. Huyu hapa anasema kwamba Munalove umeanza tena, si ndivyo? Munalove akaja akasema si walinisema, wacha niwape dozi.
Kwa walisema kwamba ameishiwa, alijifanya anakuja kasi, nina surgery 11 lakini ziko wapi? Ulikuwa unazuga tu kumbe huna kitu chochote, huna hata pesa. Kaa kwa kutulia.
Sasa kwamba mama umenifanya nicheke kwa nguvu Munalove. Munalove akaja akasema, alafu naye akaja akaweka emoji za kucheka pia. Kwa sababu kwamba nimejikuta tu nacheka leo, dawa haziendi poa haki baby. Nimejikuta tu nacheka leo, dawa haziendi poa haki baby. Munalove akaja akasema subiri utanielewa.
Taratibu.
Sasa kwamba makubwa haya ya leo nyie. Hivi dada Muna, wewe ni mzima kweli uliko huko au umerogwa? Munalove akaja akasema niache, si mmesema kwamba si mmenisema mdomo wangu, kwamba niache, si mmenisema mdomo wangu.
Kwamba ulikuwa unamsema mdomo wake mbaya. Kwa maana yake akabidi afanye kitu.
Huyu hapa akaja akasema akasema kwamba fanya kile moyo wako unapenda dada, mimi nakupenda sana. Kwa hiyo walimsema mdomo wake umekaa kama chuchunge na nini.
Hivyo hivyo. Umekaa vibaya. Kwa akasema kwamba okay, kumbe mdomo wangu ni mbaya. Kwa anacho
Inawezekana hata Hamisa kuambiwa na mashavu akaenda kuyatoa.
ya, ipo siku ataenda kunyosha tu, inakuwa ni flat afu anajaza pale nyama, yani anakuwa mtoto mmoja safi. Kwa hiyo sasa hivi kumbe huyu hapa Munalove atakachomwambia anaenda kufanyia kazi.
Yeah.
Mimi namwambia sasa Munalove, vidole vyako ni vibaya. Vya mikononi.
Ungekata vyote.
Weka vipya. Katika gonga pige pige nini fresh zinyoke alafu uje tulingishie tena vidole vipya.
Sasa kwamba subutu, huyo ni Tabu Tingita amekuja na kusema kwamba subutu, nini kinaongezwa tena jamani ndugu yangu. Munalove akaja akasema kaa kwa kutulia somo. Kaa kwa kutulia somo.
Okay.
Huyu hapa akaja akasema hiyo ni lips shoga yangu. Huyu hapa mwingine akaja akasema Munalove mimi nakupenda hivyo hivyo. Munalove naye akaja akaweka pia emoji za kupenda.
Okay.
Sasa kwamba tunahamisha mdomo sasa, si ndivyo Munalove? Munalove akaja akasema niacheni basi najipa raha mwenyewe.
Yeah, of course, fanya kitu ambacho roho yako inapenda, fanya kitu ambacho wewe unatamani kukifanya na sio eti watu fulani wanataka ndo lajapo sasa kama unamkosoa Mwenyezi Mungu, tunaombea surgery ziende vibaya.
Huyu hapa anasema kwamba furaha ya nini? Umeona mdomo Mungu amekupatia sio mzuri, unaenda kubadilisha. Huyu akaja akasema pesa huna pa kuzipeleka, maana mtoto huna na shida huna.
Hata na mambo.
Eti pesa huna pa kuzipeleka.
Pesa ipo lakini azifanyie nini?
Hana shida na hana mtoto.
Hana mtoto, inabidi sasa ile pesa afanye anachokitaka.
Kama ni surgery, kama ni nini anafanya. Okay.
Yasa kwamba kwa hiyo umefanya surgery ya meno tena Damuna, si ndivyo? Huyu hapa akaja akasema ni ya lips jamani. Kwa sababu kwamba Mungu fundi sana, urefu tu ndo huwezi kuweka.
Hapo ndo utapelea kwenye urefu, lakini unaweza kashangaa akaweza. Hawezi jua ndugu yangu.
Wazungu kweli kule ndani ndani aishakosa hiyo kitu.
Yaani wazungu, yani sidhani kama mzungu ana kitu anacho kuhusiana tu na mwili.
Au ipo ila amefunga ndani.
Urefu, yani wanashangaa wanatengeneza.
Walishindwa roho tu.
Na wale shashindwa tu roho, yani kurudisha roho ya mtu kufanya nini ndo kidogo shafi.
Uhai.
Lakini vitu kama hivi si nini kurekebisha nini nini, kubadilishia hata uwe na macho hata huku mbele na nyuma, mzungu anatoboa mapema sana.
Unakuwa unaona kabisa hata kitu kia kunyuma.
Yani dakika zero, yani mzungu hajawahi kufeli. Mzungu sio mtu mzuri yule. Na kile hata anaweza hata matata huku nyuma unahisi kama ni macho, kumbe ni taa kabisa, tochi zile.
Sasa kwamba umetekwa na Waturuki, umetekwa na Waturuki wewe. Huyo Munalava akaja akasema una nini lakini wewe jamani. Sasa kwamba nini tena mai wangu, ipe caption kabisa tujue, unatupa shida, kwamba ujue unatupa shida wa Mbeya. Munalava akaja akacheka kweli kweli. Kwa sasa kwamba leo vipi dada yangu, umepoza kama mate ya mgonjwa. Sasa na imani dawa zetu zimeisha. Munalava akaja akasema tunaanza upya.
Kwa manake kama mnahisi dozi imeisha, ndo kwanza inaanza mkeka wa kutulia.
Kwa sasa kwamba kwa hiyo leo upako wa kibububu. Kwa hiyo leo upako wa kibubububu. Anasema tutapokea kweli. Munalava akaja akasema du, hatari hiyo. Huyu akaja akasema kwamba hapo bado kidimpo dada hujaweka. Huyu hapa akasema kwamba we kimewekwa kitambo mno. Anasema kwamba huna habari nini, pitia picha za nyuma.
Okay.
Munalava akaja akacheka kweli kweli akasema yani wewe. Huyu hapa mwingine akasema kwamba hujameza dawa zako leo.
Pole.
Munalava akaja akasema hizi nikitoka hapa dawa zangu si za nchi hii. Kwamba hizi nikitoka hapa dawa zangu sio za nchi hii. Sijui maana gani?
Au hiyo saja alofanya dawa za kumeza hapo ni hatari.
Sijui. Kwamba hizi nikitoka hapa dawa zangu sio za nchi hii, kwamba anakunywa dawa nyingi sana.
Labda anakunywa dawa nyingi.
Kwa sababu kwamba hivi ni kweli kabisa nataka sisi tusio na pesa tuwawe. Munalava akaja akasema kwa nini baby? Tafuta pesa.
Kwamba hivi ni kweli ambao sisi hatuna pesa, unataka tuchinjwe kabisa na serikali. Tutafuta pesa. Kwa hiyo asibie pesa nayo, ndio maana anajibu kwa kujidai, yani haogopi chochote.
Huyu sasa kwamba we dada ni mbaya, unafosi uzuri tu. Huyu Munalava akaja akasema baby unanianza, si ndivyo? Baby unanianza. Huyu hapa Munalava akaja akasema kwamba nimekuangalia tu hizo nyusi zako kama greda ya Yombo, nikajua tu una stress za maisha, bado ni mdogo sana wewe.
Kaa kwa kutulia. Hatari sana. Mna.
Nimeangalia tu hizo nyusi zako hizo.
Akaangalia akajua maisha magumu sana kama geda la Yombo.
Akaendelea kwa kumwambia kwamba na pua yako iliyokosa space ya hewa.
Pesa inaongea, majibu anajibu anavyotaka yeye mwenyewe.